Kwa hivyo leo tunaangalia mada ambayo inasema lugha ya unabii. Lugha ya unabii. Ningependa kusema hivi, sikiza kwa makini. Fundisho hili sio rahisi ifunzwe makanisani. Kwa sababu gani? Kuna siri ya Mungu hapa ndani. Wachungaji wakiamua kufunza hili somo, siri ya shetani yote yote yatafunuliwa, kwa sababu shetani anaogopa sana siri yake ifunuliwe. Atafanya makanisa yapuuze maneno ambayo naenda kusoma siku ya leo, lakini yako ndani ya Biblia. Kama unataka kuamini ni ukweli, nataka usikie hii somo, alafu niambie kama umewahi funzwa katika kanisa yenu na iko katika ndani ya Biblia. Baada ya hii somo, enda uliza pastor kesho. Kesho ni Jumapili. Ukienda kanisani, enda uliza pastor, hii Danieli ambayo tunaenda kusoma leo, mbona hujawahi tufunza? Ati kuna siri ya shetani. Siri gani iko hapo ndani? Kaa kitako alafu sikia maneno ambayo iko hapo ndani. Mada ya leo ni lugha ya unabii. Nikisema lugha ya unabii namaanisha hivi: Biblia imeandikwa na lugha tofauti. Kuna lugha ya ushairi, kama kitabu cha Zaburi imeandikwa na lugha ya shairi. Ndio maana wanafunzi wengi wa shule na wa kanisa wanapenda kutunga nyimbo kupitia kitabu cha Zaburi, Psalms. So kuna lugha ya shairi, alafu kuna pia lugha ya mapenzi, kama kitabu ambacho kinaitwa Songs of Solomon ina lugha ya mapenzi hapo. Lakini pia kuna lugha ya unabii katika Biblia. Hii ndio tunaangalia leo, lugha ya unabii. Sasa tunaangalia kitabu kikubwa sana, kitabu cha Danieli 7. Kama unakaa popote ulipo, nashukuru sana. Nimekuwa nikipita hapo nikizunguka hivi, mtu akaniita akaniambia, unajua mafundisho ambayo umekuwa ukifunza nimekuwa nikiandika chini. Kumbe kuna mtu anakaa pahali nyumbani kwake tu hapo tu around, anaandika chini verse ambayo tunasema, alafu anaangalia kwa Biblia kama ni hivyo kama tunavyofunza. Tunaangalia Danieli 7, andika hapo Danieli 7, Daniel chapter 7. Angalia maneno ambayo yako hapa. Msomaji, Danieli 7, kabla tujaanza, hebu tuangalie za Isaiah 34 verse 16. Biblia inasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Mungu anasema tukitaka kujua lugha ya unabii tufungue kitabu cha Bwana na tukafanya nini? Tukasome. Sikia wapendwa, acha ni make hii statement. Mataifa hata ya sasa ya saa hii yanawakilishwa na wanyama. Hata Danieli alionyeshwa. Yaani mataifa ya saa hii ukiangalia katika pesa ya Kenya iko na mnyama gani? Iko na mnyama gani? Simba. Iko na simba. Alafu Amerika iko na nini? Tai. Eagle. Sasa sikia hii unabii huu katika Biblia sasa Danieli 7 mstari wake wa kwanza hadi 8. Sikia maneno ambayo watu hawafunzi kanisani, maana inafunua vitu ya shetani. Danieli 7 mstari wake wa kwanza inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, ati kuna mtu anaitwa Belshaza, alikuwa pia mfalme wa Babeli. Yaani baada ya mfalme Nebukadneza kutawala, kijana wake mjukuu wake ambaye anaitwa Belshaza alichukua usukani akaanza kutawala. Alipotawala usiku, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaishi Babeli anaitwa Danieli. Alipokuwa akilala akaota ndoto. Sikia hii ndoto na jinsi inafichua siri ya shetani. Sikia leo, sikia tu. Sasa akalala usingizi akaota ndoto. Na acha niwaambie, siku ya leo watu wanaota ndoto. Nimesikia watu wanaota ndoto, na kuna ndoto aina nne. Kuna ndoto ambayo inatoka kwa Mungu, na kuna ndoto ambayo inatoka kwa shetani, alafu kuna ndoto ambayo inatokana na kukula sana. Ukikula sana ushibe kabisa, weka mursik kwa tumbo, weka kimiat, chukua pia chabukerta, jaza kwa tumbo, chukua ndizi weka, alafu enda lala. Lazima utaota ndoto, lazima. Jaribia leo uone.
Alafu kuna ndoto ambayo inatokana na uchovu. Ndoto ya shetani ni gani? Kuna mtu aliniuliza utajuaje ndoto ya shetani na ya Mungu? Ya shetani, wakati unaota ndoto unaongea na watu waliokufa. Watu waliokufa, jua unaota ndoto ambayo shetani anakupea. Maana hakuna uhusiano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Mtu akifa amekufa tu hivyo, ana uhai tena, hawezi fikiria, hawezi kuja kukuongelesha usiku. Hao wanaokuongelesha usiku ni mashetani, ni shetani na malaika wake. Kwa hivyo ukisikia unaota kama unaongeleshwa na watu ambao wamekufa, hiyo ndoto si ya Mungu, hiyo ni ya shetani, unahitaji maombi. Sasa huyu Danieli aliota ndoto. Ndoto yake haikuwa ya shetani, ndoto yake ilikuwa ya Mungu. Hebu tuangalie ndoto gani alichokiota. Hii ndio siri nataka niwafunulie leo, watu wengi hawafunzwi. Biblia inasemaje?
Basi akaiandika ile ndoto,
In Danieli chapter 7. Basi akaandika ile ndoto.
akatoa habari ya jumla ya maneno hayo.
Sasa Danieli akaamka usiku, akaasha taa, akaanza kuandika chini kile alichokiota. Hebu tuone aliota kitu gani? Biblia Danieli 7, tunaingia mstari wake wa pili, tuangalie kile ambacho Danieli aliota. Inasemaje?
Danieli akanena,
Danieli akanena akasema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
naliona katika maono wangu wakati wa usiku.
natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu,
Kumbe kuna pepo nne za mbinguni. Ukiangalia hapo kuna upepo ulivuma juu ya bahari kubwa. Leo mada ya leo, sikia vizuri, mada ya leo ni lugha ya unabii. Kama uko na kitabu andika chini lugha ya unabii ambayo tunajifunza katika hii ndoto leo. Kitu cha kwanza, lugha ya kwanza, pepo nne za mbinguni. Andika chini kama unaandika. Pepo nne za mbinguni, andika chini hiyo yenye nimeunderline. Lugha nyingine ya unabii ni kwamba bahari kubwa. Kumbe kuna upepo ulivuma juu ya bahari kubwa. Alafu kwa hiyo bahari, sikia kile ambacho kilitokelezea. Lugha ya unabii nyingine ambayo inajitokelezea ni gani? Ndipo wanyama
wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Sikia, eti kuna wanyama walitokelezea ndani ya bahari, wakubwa wanne. Kwa hivyo andika chini lugha nyingine ya unabii ya tatu hapo. Andika wanyama wakubwa wanne. Kuanzia leo na kuendelea tutakuwa tunatumia hizi lugha ya unabii hadi siku ya mwisho. Kwa hivyo andika chini, ukisikia tu nimetaja mnyama nitakwambia maana yake. Sasa Daniel akaota wanyama wanne wakubwa wanatokelezea baharini. Kwa hivyo andika wanyama wakubwa wanne, alafu andika baharini. Andika chini. Baadaye tutakuja tuandike tupate maana yake. Andika chini na uandike dash mbele. Tutakuja baadaye maana yake. Alafu sikia hii ndoto ilikuwaje? Wote wa namna mbalimbali. Tuangalie mnyama wa kwanza alikuwa anakaa aje? Msomaji endelea kusoma.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Ndio huyo kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Alafu huyu mnyama alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Sikia kwa makini. Watu wanatarajia katika bahari samaki itokelezee. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini cha ajabu ni kwamba Danieli badala ya kuona samaki ikitokelezea baharini, anaona kitu gani?
Simba
Anaona kitu gani? Akaendelea kushangaa, simba. Alafu akaangalia simba vizuri, ako na mabawa mangapi?
mawili.
Mawili. Akashangaa, hii naye ni simba gani inatokelezea baharini na iko na mabawa mawili? Sasa andika lugha nyingine ya unabii, mnyama kama simba. Andika chini hapo, mnyama kama simba. Mada ya leo, lugha ya unabii, mnyama kama simba. Lugha nyingine ndio hii hapa, mabawa ya tai. Mabawa ya tai, tutakuja tuseme maana yake saa hii. Haya, tuangalie alipoona huyo mnyama, jua ni wanyama wanne.
Akainuliwa katika nchi,
Huyo simba kidogo ameinuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu kwa miguu miwili
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu.
kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Sasa Danieli akashangaa sasa zaidi, anasimama kama mwanadamu. Akaendelea kushangaa, akaendelea kustaajabu ya Musa, akaona ya Firauni. Mnyama wa pili akatokelezea pia baharini badala ya samaki kutokelezea. Sasa huyo ni mnyama wa kwanza, mfano wa simba. Sasa mnyama wa pili alikuwa gani? Danieli 7 mstari wake wa 3. Biblia inasemaje?
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Natazama mnyama mwingine wa pili ndio huyu.
Apea kama dubu.
Naye aliinuliwa upande mmoja
Sasa huyu mnyama ameinuliwa upande mmoja. Ukisikia hii sehemu, kuna sehemu moja imeinuliwa hapa juu. Hata mguu mmoja imeinuka juu, ingine iko chini. Endelea chini.
na mifupa mitatu ya mbavu.
Sasa kumbe mnyama wa pili alikuwa mfano wa nini? Wa dubu. So andika lugha ya unabii ingine ndio hiyo, mnyama kama dubu. Andika chini mnyama kama dubu, na uandike tena mifupa mitatu. Haya yote uandike, maana baada ya hao wanyama nitatoa maana ya hii ndoto. Maana haikuwa ndoto ya kawaida, ilikuwa ni ndoto ambayo inafichua siri ya shetani ambayo inaendelea katika makanisa siku hizi. Haya ndio maana hebu nilikuwa nakwambia kanisani mwako umaifunza vitu kama hii na kwa Biblia. Mbona wataka kufunza? Umejiuliza? Sikia kwa makini leo, usipotee. Andika hiyo lugha ya unabii, mnyama wa pili kama dubu. Hebu tujikumbushe, mnyama wa kwanza alikuwa kama nini? Kama nini? Simba. Asante, mmepata. Mnyama wa pili alikuwa kama nini? Kama dubu. Ako na nini kwa midomo?
Mifupa
Mifupa mitatu ya nini?
ya mbavu.
Mmepita mtihani. Sasa Danieli anaendelea kuota ndoto yake, anaota. Biblia inasemaje kuhusiana na huyo dubu?
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake.
Sasa katika meno yake, endelea mbele.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Sasa Danieli anaambiwa ati huyo mnyama akaambiwa inuka ule nyama tele. Sasa huyo dubu akaambiwa inuka ule nyama tele. Hebu tuone kile kilichotokelezea, tuangalie kile kilichotokelezea. Danieli akaendelea kushangaa, anashangaa kidogo kidogo, mnyama watatu akatokelezea. Soma
Kisha nikatazama,
hiyo ni Danieli 7 mstari wake wa 4. Tazama.
na kumbe mnyama mwingine kama chui, na naye juu ya mgongo wake
Kama chui. Sasa mnyama kama nini? Chui.
kama chui.
Mnyama wa nne ambaye Danieli aliona kwenye ndoto, mnyama kama chui. Alafu acha nikwambie siri kama hiyo. Andika lugha ya unabii kwanza hapo, mnyama kama chui. Kama unaandika andika, chukua notes, andika hiyo mnyama kama chui. Haya, tuangalie kile ambacho kilitokelezea kwa huyo mnyama. Biblia inasemaje?
Alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Alikuwa na mabawa manne kama ya ndege,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka
alikuwa na vichwa vinne. Haya, Danieli anaendelea kushangaa. Mnyama wa kwanza ni kama simba, wa pili kama nini? Dubu, wa tatu kama nini?
kama chui.
Kama chui. Na sasa huyu anatisha sana. Ako na vichwa vingapi?
Vinne,
Vinne. Na ako na mabawa mangapi? Manne. Na simba alikuwa na mabawa mangapi?
mawili.
Kumbe mnashika hiyo story, mtaelewa hii vitu vizuri. Sasa Danieli anaendelea kushangaa, huyu naye ni gani? Hebu angalia saa hizi, utoke hapa sasa ukutane na mnyama mwenye anakaa hivyo, utakimbia mbio. Hata gogo mwenye hajawahi kimbia tangu kuzaliwa atajua kukimbia. Sasa mnyama kama huyo Danieli akamuona, akashangaa. Kile ambacho kilimshangaza Danieli sana, acha nikwambie, mnyama wa nne. Sikia jinsi alivyokuwa anakaa mnyama wa nne. Tunataka tuangalie mnyama wa nne inakaaje. Soma tusikie.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
Mnyama wa nne, huyo mnyama alikuwa anatisha,
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
mwenye nguvu, ako na nguvu nyingi na ako na uwezo mwingi. Sasa andika chini lugha ya unabii. Andika hii. Mnyama wa kutisha. Danieli alishindwa kumpea jina. Acha niwaonyeshe picha yake jinsi alivyokuwa anakaa. Haya, sasa msomaji utaendelea kusoma, tuangalie huyo mnyama alikuwa staili gani. Hebu angalia hiyo picha kwanza kabla hatujasoma. Sasa ukutane na huyu na ule ofisi wa mwenye tushasoma ule chui. Utaogopa yupi sana?
Huyu hana jina hata.
Sasa huyu hata hana jina. Ili ukishangaza, hebu angalia jinsi huyo mnyama alikuwa anakaa. Msomaji, hebu soma hiyo Danieli tuangalie alikuwa anakaaje.
Naye alikuwa na meno ya chuma,
Naye alikuwa na haya. Alikuwa hata kuna nini?
meno ya chuma
Endelea mbele.
makubwa sana.
Makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Sasa huyo mnyama alikuwa na meno kama ya chuma kabisa. Biblia inasemaje tena? Na umbo lake
Lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Alikuwa na pembe ngapi?
10.
Sasa angalia wanyama wa kawaida wako na pembe ngapi? Pembe mbili.
Pembe mbili ama nne.
Lakini huyu sasa wa nne ako na pembe ngapi?
10
10. Sasa andika chini. Kama unaandika chini, andika mnyama wa nne wa kutisha, na andika chini hapo pembe 10. Tutaangalia tafsiri ya haya maneno. Na tuangalie mbona tusomewe kanisani unabii kama unaiko ndani ya Biblia tu. Haya, tuendelee mbele tupate kujua kile ambacho kilitokelezea next. Sasa ndio huyo mnyama mwenyewe wa kutisha, ako na pembe 10 na meno ya nini?
Ya chuma.
Meno ya nini? Meno ya chuma. Hebu tuangalie hii ndoto yote maana yake ni nini? Acha niwaambie. Endelea kusoma haya tusikie. Hiyo ni verse 8.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, naye ilikuwa ndogo,
Ehe. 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 Biblia inasema Danieli akasema hakutaka kuangalia miguu yake. Aliamua kuangalia wapi sana? Pembe zake. Akasema mimi kile ambacho kimenitisha ni pembe. Pembe ngapi? 10. Akasema acha niangalie hii pembe. Alipokuwa anaangalia pembe huyo mnyama akitokelezea baharini, baadaye pembe nyingine ikatokelezea kwa kichwa. Yaani unaangalia mnyama pembe ikimea kwa kichwa. Sasa Daniel anaona mnyama pembe nyingine inamea na iko size gani? Pembe gani, size gani? Ndogo. Endelea kusoma msomaji.
ambaye mbele ya pembe ambaye mbele ya pembe tatu,
Mbele yake. Mbele yake pole pole tu, ambayo
ambaye mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
good. Sasa Biblia inasema akaangalia kidogo, hiyo pembe ndogo ilipotoka ikang'oa pembe ngapi?
3,
3. Pop. Sasa tufanye hesabu hapa. Mnyama alikuwa na pembe 10, pembe ndogo ikatoka ikang'oa pembe 3, inabaki pembe ngapi?
7, 7,
Usihesabu ile ndogo kwanza.
7,
Kama hujahesabu ndogo inabaki pembe ngapi?
7.
7. Leo nakwambia saa hii maana yake. Sikia. Kumbe huyu pembe ndogo ndiye alikuja akang'oa pembe ngapi? 3. Haya, tuendelee tusikie. Aha. Biblia tunasoma Danieli 7. Kama hujaisikia hii, chukua Biblia yako soma Danieli 7, anzia mstari wake wa kwanza na kuendelea. Ndio hiyo pembe mwenyewe. Umeona? Hebu tuhesabu pembe yote ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pamoja na hiyo ndogo inakuwa ngapi? 8. Sasa maajabu kuhusiana na hii pembe ndogo ambayo ilitokezea kwa mnyama wa nne, sikia, alikuwa na mdomo, kinywa kama ya mwanadamu na macho, lakini hakuwa na masikio. Maana yake ni gani? Hii siri hautaifunzwa makanisani. Na hapa ndio shetani amejificha kabisa. Na wakati utafunua vizuri, utaona jinsi watu wataanza kulialia. Oh, sijui mara oh, hebu soma tusikie. Atazama.
Katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Ehe. Hiyo Biblia inasema hivyo. Ehe.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu
Ehe. Ehe. Kwanza Biblia inasema alikuwa na macho kama nini?
kama ya mwanadamu
Mwanadamu. Alafu alikuwa na kinywa ambaye inanena maneno gani?
makuu.
Makuu. Sasa andika chini, kama unaandika chini andika pembe ndogo. Alafu chini yake andika ako na macho na kinywa. Alafu ananena maneno makuu. Haya, tuangalie mbele, tunataka tuingie kwa tafsiri haraka tumalize hii maneno. Maana muda haupo na sisi. Danieli 7 hiyo tuangalie kile ambacho kilitokelezea baadaye. Sasa tunaangalia maana ya hii ndoto sasa. Usitoroke mbali, maana tunaangalia maana ya hii ndoto. Hebu tujikumbushe, mnyama wa kwanza alikuwa kama nini? Simba. Mnyama wa pili alikuwa kama nini? Kama nini? Dubu. Mnyama wa tatu alikuwa kama nini?
Chui
Chui. Mnyama wa nne
alikuwa wa kutisha sana,
hakuwa na jina na ni wakutisha.
kutisha.
Kwa kichwa chake alikuwa na nini?
Pembe 10.
Pembe 10. Baadaye pembe saizi gani ikatokelezea? Pembe ndogo. Haya, sasa tunaangalia maana yake pole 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 pole. Upepo ni nini? Kama ulikuwa umeandika chini, tunatoa maana ya hii ndoto sasa. Upepo ni nini? Alafu baadaye tutaka tuangalie bahari ni nini. Baada ya kuangalia bahari, tuangalie wanyama walikuwa wanawakilisha kitu gani. Alafu tuangalie mabawa ya hao wanyama ilikuwa inawakilisha kitu gani. Kisha tuangalie Mbavu tatu. Tunakumbuka mnyama aliyekuwa na mbavu tatu? Tutaangalia maana yake ni nini, alafu tuangalie vichwa vinne. Unakumbuka mnyama aliyekuwa na vichwa vinne? Yule chui na kuna mabawa manne pia. Tuangalia maana yake ni nini, alafu baadaye tuangalie kile ambacho kina pembe 10 ni nini. Maana ya pembe 10 ni gani? Sasa bila kupoteza muda tunaanza. Tusome kitabu kwanza cha Timotheo wa pili 3:16. Mbona nitoe hii aya? Andika chini hiyo, Timotheo wa pili 3:16. Kulikuwa na pasta, nilimwendea nikamwambia pasta, hii Danieli 7 ndoto ya wanyama hii inamaanisha nini? Akaniambia kijana, akaongea kwa lugha tena. Je, huyu pasta nampenda huyu pasta, anaongea kwa lugha sana. Akamwambia kijana, rivasaika rivasaika riva ushindwe shamba la mananasi. Teremsha ugali ndani ya kabati. Nasema pasta nini basi? Naambia pasta niambie maana ya wanyama, ananiongelesha kwa lugha. Ambia kijana, Mungu ameniambia hayo ni mapepo, hayo ni mapepo ya shetani. Akaniambia shindwe. Sasa nikagundua kwa Biblia kumbe kila kitu ambacho katika Biblia iko na maana. Kila kitu cha Biblia iko na maana. Hata kama inaongea wanyama, lazima watu wafunzwe kanisani. Timotheo wa pili 3:16. Msomaji soma.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko la Biblia lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo usiseme huyu jamaa anafunza vitu gani. Mungu anasema kila andiko lafaa kwa mafundisho. Alafu unafanyaje tena?
na kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo jema.
Ehe. Ehe. Amekamilishwa. Sasa Mungu amesema kwamba kila andiko lina maana, au wanyama pia walikuwa na maana. Maana yake ni gani sasa? Danieli 7:15 imesemaje?
Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na haya maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
Ehe. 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 Endelea mbele. Sasa hebu acha tu hapo kidogo. Sasa Danieli anasema kwamba yeye pia alishangaa, anataka kujua maana ya hii maneno. Sasa sio ndio anashangaa. Baadaye tunataka kutumia njia fulani kujua maana ya hii maneno. Kitabu cha Isaya 28:15. Acha niwaambie formula. Kama unataka kujua maana ya vitu yote katika Biblia, hii ndio formula ya kujua maana ya vitu. Si lazima pastor akusomee. Hii ndio formula ya kujua maana ya vitu kwa Biblia. Isaya 28 verse 13. Inasemaje?
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri,
Ehe. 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 Tutasoma amri juu ya amri, amri juu ya amri.
kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ehe. Twende. Ehe. Sikia sasa kwa makini. Kulikuwa na mlevi aliyesikia hii aya nikisoma. Atisoma huku kidogo na huku kidogo, huku kidogo. Akafikiria, akaanza kuimba. Ulevi kidogo, ulevi kidogo, kanisani kidogo, kanisani kidogo. Sasa alishindwa kujua maana ya huku kidogo, huku kidogo, kidogo. Kwa Biblia ikisema huku kidogo na huku kidogo, si ati ulevi kidogo, kanisani kidogo, uchawi kidogo, kanisa kidogo. Maana yake ni gani? Sikia maana yake ndio hii. Mhubiri 7:27 inasemaje?
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafutia jumla.
Ehe. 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 Kumbe inamaanisha unalinganisha verse huko kwa Old Testament na unalinganisha New Testament, alafu unapata jumla ya maana ya kitu. Sasa bila kupoteza muda, tuangalie maana ya kitu ya kwanza. Swali ndio hii. Upepo ni nini? Maana Danieli aliona upepo ukivuma juu ya bahari kubwa, ndipo wanyama wanne wakatokelezea. Maana ya upepo ni gani? Tunasoma hii kitabu cha Biblia, andika chini maana ya upepo. Yeremia 4:11. Biblia yenyewe inajitafsiri. Hatuendi kwa mchungaji atuambie maana yake, Biblia yenyewe ituambie maana yake. Yeremia 11 hadi 13. Soma tusikie.
Wakati ule watu hawa na wa Yerusalemu wataambiwa neno hili, upepo wa moto utokao katika vilele vya nyikani visivyo na miti,
Upepo wa moto Yaani sikia kwa makini, Mungu anasema eti kutakuwa na upepo ambaye itatokelezea nyikani visivyo na vilindi. Baadaye chini yake itatuambia maana ya upepo ni nini. Sasa tusome mbele ili tupate kujua maana ya upepo. Upepo, endelea mbele kusikia. Soma.
ukimwelekea binti ya watu wangu, hauwi upepo wa kupepeta
Endelea. Eti hii upepo si upepo wa kawaida ya kupepeta hii.
wala upepo wa kutakasa,
Sio upepo wa kutakasa,
ni upepo wa nguvu kuliko hizo
ni upepo wa nguvu kuliko hiyo.
utakaokuja kwa ajili yangu. Sasa mimi nitatoa hukumu juu yao.
Sasa bado Mungu hajasema maana ya upepo hapa, lakini aya ya mwisho hii inasema, endelea mbele.
Tazama, atapanda juu kama mawingu,
Atapanda juu kama mawingu,
na magari yake ya vita yatakuwa kama kisulisuli.
magari yake ya vita kama hii, unaona hii yatakuwa kama nini?
Kisulisuli.
Kisulisuli.
Farasi zake ni wepesi kuliko tai.
Sasa kisulisuli, maana ya kisulisuli ni upepo. Angalia hata kwa kamusi, maana nyingine ya upepo ni kisulisuli. Sasa Biblia inasema magari yake ya vita, magari yake ya vita yatakuwa kama nini? Kama nini? Kama upepo. Kwa hivyo hapa upepo inafananishwa na vita. Kwa hivyo andika chini, maana ya upepo ni vita. Kwa hivyo Danieli akiona upepo ukivuma juu ya bahari, inamaanisha kwamba Danieli aliona vita ikitokelezea. Vita haikuwa upepo wa kawaida, ilikuwa ni vita. Vita ikatokelezea, lakini ilitokelezea juu ya bahari, si ni kweli? Sasa bahari inamaanisha kitu gani? Tunataka tuangalie maana ya bahari. Je, bahari ni nini? Maana upepo ulivuma juu ya bahari kubwa, na tumeona upepo inawakilisha vita. Vita. Sasa juu ya bahari inamaanisha kitu gani? Msomaji, hebu soma kitabu cha Isaya 17:12.
Uvumi wa watu wengi
17:12 inasema, uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumi wa bahari.
wanavuma kama uvumi wa nini? Wa bahari. Aha,
Ngurumo ya mataifa.
Aha, si aha, unasema aha.
Sawa sawa.
Good. Sasa aha.
Aha. Uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa.
Asante. Kwa hivyo kuhusiana na hii aya, watu wengi wanalinganishwa na nini? Na kitu gani? Bahari.
Bahari.
Kwa hivyo andika chini, bahari maana yake ni watu wengi. Kwa hivyo ukisikia Danieli aliota ndoto ya upepo kuvuma juu ya bahari, inamaanisha kulikuwa na vita ilitokelezea kati ya watu wengi. Natoa tafsiri yake. Usome Ufunuo 17:15 inasemaje? Revelation 17 verse 15. Kama unaandika chini andika. Inasemaje?
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Na swali, hao ni watu wachache ama ni watu wengi?
Watu wengi.
Kwa hivyo maji na bahari inawakilisha watu wangapi?
Watu wengi.
Wengi. Danieli aliona upepo ukivuma juu ya bahari, maana yake ni gani? Vita kati ya watu gani? Watu wengi. Wangapi wameelewa hadi hapo? Wow, watu wanaelewa, watu wanaelewa. Tuendelee mbele, tuangalie maana ya vitu vingine. Wanyama ni nini? Maana baada ya upepo kuvuma juu ya bahari mingi, tumeona Danieli aliona wanyama wanne wakitokelezea juu ya bahari. Sasa maana ya hao wanyama ni nini? Maana kila kitu iko na maana yake. Maana ya wanyama ni kitu gani, msomaji? Danieli 7:17. Hapa ni Biblia tu inasema, ili tukitoka hapa usiseme ni pastor alisema. Unataka kutoka hapa useme ni Biblia ilisema, sawa sawa. Danieli 7:17 inasemaje?
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ehe. Umesikia hapo? Eti wanyama wanawakilisha nini? Wafalme wanne watakaotokea wapi?
Duniani
Biblia ikisema watakao, washatokea ama bado?
watatokea.
Watatokea.
Inamaanisha washatokea ama wanakuja kutokea? Wanakuja kutokea, wanakuja. Kwa hivyo hao wanyama wanne, Danieli alikuwa anaonyeshwa maneno ya unabii kwamba kutakuwa na wafalme wanne ama mataifa manne ambayo yatakuja kutawala hii dunia nzima kabla Yesu hajakuja. Manne peke yake kama superpower. Sisi kama tunaelewana. Haya, tuendelee kuangalia maana ya vitu vingine hapa. Tushajua maana ya wanyama. Kwa hivyo Danieli aliona vita juu ya watu wangapi? Juu ya watu wengi. Baada ya vita ufalme ukatokelezea wa kwanza au wanyama wa taifa akatokelezea. Lakini kulikuwa na mnyama aliyekuwa na mabawa kama ya tai. Kweli ama si kweli? Walikuwa wanyama wangapi? Wawili, simba na chui. Sasa mabawa yanawakilisha nini katika Biblia? Msomaji, kitabu cha Habakuki 1:6.
Naam.
Kulikuwa na chui, simba alikuwa na mabawa kama ya tai na chui. Nasemaje?
Kwa maana angalieni, na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi,
Ehe. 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 Lenye haraka kupita kiasi,
wapitao kati ya dunia,
wapitao kati ya dunia. Ehe.
ili wayamiliki makao yasiyo yao.
Ehe.
Hao ni watu wa kutisha sana,
Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana.
wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao utoka katika nafsi zao wenyewe.
Ehe. Ehe. Tunatafuta maana ya tai, mabawa kama ya tai. Endelea mbele tusikie.
Farasi zao ni wakali,
Ndugu yangu nitakupea miwani.
farasi zao ni wepesi
Ehe. Farasi zao ni wepesi kuliko nini?
kuliko chui,
Kuliko chui. Endelea mbele.
ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wanapanda farasi wao kujitapa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam, wapanda farasi wao watatoka mbali sana, kuruka kama tai afanyaye haraka ale.
Ehe. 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 Sasa maana ya tai ndio hii, kwa ufupi ndio hii. Maana ya mabawa kama ya tai ni haraka ama uwepesi. Nani amejua sana, ameelewa kitu hadi hapo? Wow, wow, wow. Sasa Danieli akiona mnyama ambaye alikuwa na taa, alikuwa na mabawa kama ya tai, ndege ya tai, inamaanisha kwamba kutakuwa na ufalme ama taifa ambayo itatokelezea kwa hii dunia, alafu hiyo taifa itafanya kazi mbio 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 mbio, imeua watu, imefanya vitu vita mbio mbio. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya mabawa kama ya tai. Ukisikia mwenye alikuwa na mabawa manne, yeye anafanya kazi sana kuliko mabawa mangapi? Wawili. Sasa tuangalie maana nyingine. Mbavu tatu ni nini? Kesho usikose, tajua maana ya mbavu tatu. Tuseme ama tuseme? Aha. Alafu na kuinuliwa upande mmoja ni nini? Usikose siku ya kesho tujue maana ya hii vitu mbavu tatu, maana kulikuwa na mnyama aliyekuwa na mbavu tatu na ameinuliwa upande mmoja. Alafu vichwa vinne ni nini? Usikose siku ya kesho tutajua maana ya hii vichwa vinne. 1 2 3 4. Nikiwaambia kila kitu saa hii akili yako inachanganyikiwa. Kweli ama si kweli? Too much of something is what?
Poisonous.
Poisonous. Afadhali ushike kwanza kidogo ambaye nimewaambia. Lakini najua kuna mtu anasema, lakini mtumishi, kuna kitu nataka useme kabisa. Kuna mtu anataka nimwambie maana ya pembe 10, si ni kweli? Kuna mtu hapa anaweza kuwa anasema uniambie maana ya pembe 10 ndio niende nilale. Sasa tunaangalia pembe 10. Pembe 10 ni nini? Maana ya pembe 10 ni nini? Danieli 7:24. Danieli 7:24 inasemaje?
Na habari za zile pembe 10
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme, kumbe ni taifa, ufalme, a kingdom.
katika ufalme huo,
Mnyama anawakilisha ufalme ama kingdom. Katika ufalme huu wa nne, ehe, endelea. Ehe, wataondoka
wafalme 10
wafalme wangapi?
10
Hadi hapo kwanza tushajua maana ya pembe. Pembe 10 ni wafalme wangapi?
wa 10 10
Wafalme wangapi? 10. Kumbe kutakuwa na taifa enye baadaye itakuwa na mataifa mangapi ndani yake? 10. Itagawanyika into 10 kingdoms. Yaani kama Kenya ilipokuwa country moja tu bila counties.
Baadaye ikagawanyika into counties. Hasa pia Mungu anatabiri kutakuwa na au kwa wanyama wanne ama wa mataifa manne, kutakuwa na taifa ambayo itagawanyika katika sehemu ngapi?
10.
10. Kwa hii dunia tu, haitakuwa mbinguni, hapa tu kwa hii dunia. Kwa hivyo endelea mbele msomaji, tuangalie.
Mwingine ataondoka baada yao, mbali na hao wa kwanza,
Naye atakuwa naye
atawashusha wafalme watatu
kwa hivyo atawashusha wafalme watatu. Baadaye kutakuwa na pembe ambayo itainuka, hiyo ni ufalme. Pembe ndogo pia inamaanisha ufalme mdogo, ufalme mdogo.
mdogo
Hiyo pembe ndogo ambayo ilikuja ikang'oa zingine inawakilisha ufalme mdogo ambao utatoka katika ufalme wa nne. Lakini swali ni je, hizi ni zipi? Je, falme hizi ni zipi? Au falme ni kina nani? Kesho tunataja kwa majina haya mataifa manne ambayo yametabiriwa kutawala hii dunia, ndio Yesu akuje. Kwa majina kesho tunataja. Alafu tutaangalia, je, zilitawala? Tutaangalia kama zilitawala ama zinatawala saa hii. Najua unaweza kuwa unafikiria zinakuja baadaye, kumbe inatawala saa ngapi? Saa hii. Kesho tutajibu, je, ama zitatawala ulimwengu baadaye? Utakuja tuangalie kesho. Lakini saa hii kuna kitu nataka nikwambie. Hizi falme zote zitawale ama zisitawale, tujue kwamba falme za dunia zote zitafanya nini? Zitapita zote. Falme za dunia zote zitapita, lakini ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu utadumu milele na milele milele.
milele.
Haleluya! Haijalishi hii vitu unaelewa ama uelewi, lakini ujue kwamba kuna siku falme ya dunia itaisha yote na ufalme wa Mungu utadumu milele na milele. Haleluya! Hii ufalme wa Mungu unakaribia kufika, na tunaomba sana pia siku moja uwe katika ufalme wa Mungu ambao unakuja. Amen. Chochote kisikuzuie kurudi ufalme wa Mungu. Pombe isikuzuie kurudi ufalme wa mbinguni. Dhambi isikuzuie. Haleluya. Afadhali ukose kila kitu kwa hii dunia, lakini usikose ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana Yesu ni suluhisho ya kila kitu. Kwa hivyo sasa tunataka tuombe. Wale ambao wanaondoka tuombe tu pamoja, alafu ndio muondoke sasa. Sasa tunaomba tusimame ili tupate ombi, tumalize mkutano wa leo, kesho tuendelee. Asante. Pahali ulipo kama uko mbali pia songea tu karibu hapa, karibu na tent tu huku, alafu tuombe. Alafu pia kama kwa tent hapo songa tu mbele, kwa mbele ya hii tent kidogo tu, mimi hata nataka nikae mbali hapa. Kuna watu wanaogopa pastor, tukisonga karibu na pastor, pastor anaweza kufanyia miujiza. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kuja tu mbele ya tent hapa tuombe pamoja. Ni mzuri katika Biblia, ni mzuri kukuja mbele alafu muombe pamoja, mkienda kulala mlale salama, Mungu awalinde. Songa tu karibu, kama pia uko mbali si makosa kusonga karibu tu, tunaomba ni maombi tu, hakuna kitu kibaya. Asante. Asante kwa wanaokuja karibu ili tuombe pamoja. Asante. Sasa kabla sijaomba, jana niliposema kama unataka kubatizwa kuja utuone baada ya mafundisho, kulikuwa na watu walikuja kutuona ili wabatizwe Jumamosi ambayo inakuja ya mwisho huko, watu watabatizwa wenye watakubali Yesu kama Mwokozi, na watu wanajitokeza wengi sana. Pia kama ungetamani kubatizwa hiyo siku, utakuja kutuona baada ya haya mafundisho. Lakini pia kama unataka kubatizwa, unataka tu kukubali Yesu kama Mwokozi wako, alafu utabatizwa baadaye, kuja pia utuone, tutaomba pamoja, alafu Mungu atakusaidia. Pia kama uko na shida tofauti na kusumbua, usikose katika huo mkutano, tutaomba, magonjwa yataisha na Mungu atakusaidia hata ushinde vitu ambavyo inakusumbua kwa maisha yako. Haleluya. Hata kama ni uchawi, utashinda kwa jina la Yesu. Utashindwa, biashara yako itanawiri. Amen. Kila kitu Mungu atakusaidia upate karo ya shule, na Mungu atawasaidia mkuwe na amani katika familia. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tuombe sasa. Naomba mchungaji mwenzangu aje apate kutufungia na ombi.
Watoto wa Nyasaye, hamjambo? Nataka kuomba Mungu wetu tuende tukalaze miili hii iliyochoka, na mausia haya ndugu ametueleza ya ukweli. Na pia ningaomba jinsi alivyosema kwamba wale watakaotaraji kubatizwa, tafadhali muwe tayari, mtupate tuongee, alafu tuone hatua mbili tatu tunapomalizia. Asante, Mungu awabariki sana. Hebu na tuombe.
Baba Yehova Mungu wetu tupendaye, tukushukuru sana jioni hii njema kwa kutufafanulia mambo ya unabii juu ya wanyama na pembe, tai na ambayo mambo kama hayo mengi ambayo yametajwa katika unabii uliofundishwa. Umesimama nasi na mwalimu ambaye amenena haya mambo makuu na kuelewa mambo hayo mengi ambayo umefundisha. Nebukadneza alijisumbua na Danieli akamfunulia jinsi ulivyomwagiza. Danieli pia alipata njozi na yeye aliamka na kuandika wakati huo ili kusudi kuelezea maana ya baadaye baada ya kupitia malaika wake. Tukushukuru Mungu Yehova hata nasi kwa sasa kwa sababu ya haya mambo ambayo kwa sasa ndivyo yanatimia. Utubariki na utuongoze, utuhekimishe zaidi tunaporudi katika nyumba zetu. Simama nasi katika kufundisha haya Baba wa mbinguni, tupate kuwa wana wako wanaoweza kuja mbinguni. Simama na familia zetu, watoto wetu, wazazi wetu mahali walipo. Uwe nasi Baba mbinguni, mahitaji yetu yote, kama ni chakula, kama ni pesa, kama ni chochote kile, Baba mbinguni kizuri ulichoweka katika dunia hii, uweze kutubariki kupitia hayo. Walio na magonjwa mengi ambao wanasumbua wakati huu, Baba mbinguni, tembea kwa roho zao, kwa nyama zao, kwa damu zao na hata muscles zao, Baba mbinguni, ili kusudi wapate kupona. Simama na wao, tuongoze ili nyumbani katika usalama wako, tufike vizuri, tulale vizuri hadi kesho tuamke shughuli mbalimbali. Simama Baba mbinguni katika miguu yako kupitia Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Na